Habari watazamaji wa BizTV, kimekuwa ni kipindi kigumu kwa nchi yetu ya Tanzania baada ya kuondokewa na rais wetu mpendwa, Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli Machi 17 mwaka huu. Kwa hakika Dr. Magufuli ametuachia urithi mkubwa ambao umesukumwa na ari yake ya kuiona Tanzania inakuwa nchi ya uchumi wa kati. Kuanzia ujenzi wa barabara na madaraja, ununuzi wa ndege mpya za kisasa, kuboresha elimu pamoja na mengine mengi ni jitihada zilizopelekea uchumi wetu kukua na kufikia uchumi wa kati. Sekta ya uwekezaji wa viwanda na biashara ni sekta ambayo Dr. Magufuli aliitilia mkazo sana. Alipoingia madarakani alitangaza kuwa sera ya serikali yake ni hapa kazi tu, na Dr. Magufuli aliiona Tanzania kuwa Tanzania ya viwanda. Kwa kiwango kikubwa Dr. Magufuli alifanikiwa katika hilo, na hii ilikuwa ni ndoto yake kuiona Tanzania inaingia katika uchumi wa kati. Tumsikilize alichosema Februari mwaka huu mkoani Morogoro alipokuwa akifungua kiwanda cha kusafisha na kufungasha mazao jamii ya kunde.
Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, leo ni siku yangu ya furaha nyingine ambayo mmeweza kunipa heshima kubwa ya kuzindua viwanda vyenu vitatu. Hiki ni kiwanda kingine cha tatu ambacho kwa siku ya leo nimekuja kukizindua. Ninaishukuru wizara inayohusika na viwanda, lakini nawashukuru pia uongozi wa mkoa na nawashukuru watendaji wote kwa kunipa nafasi na heshima hii kubwa. Tanzania tumetoka mbali na siku zote tumekuwa tukiimba, ndugu zangu, bila kuwa na viwanda hakuna uchumi. Nchi zote duniani kitu cha kwanza ambacho zinapigania ni kuwa na viwanda kwa ajili ya kutengeneza ajira, na viwanda ndiyo sehemu pekee inayotengeneza ajira za Watanzania. Baba wa Taifa alipopata nchi hii alitufanyia mambo mengi, lakini makubwa mengine ambayo ameacha historia katika nchi yetu ni kuanzisha viwanda vingi ambavyo vilisaidia sana uchumi wa nchi yetu. Kila mmoja ana historia ya sehemu viwanda vilivyojengwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ni bahati mbaya sana baadhi ya viwanda sasa hivi havifanyi kazi. Nilipoingia katika awamu ya tano chini ya uongozi wa chama changu cha Mapinduzi na ilani zote mbili, tuliamua tuhakikishe sasa viwanda tunavijenga vya kutosha, viwanda ambavyo vitashughulikia mali ghafi zinazotengenezwa hapa nchini. Tuliamua kwamba ni lazima tulifanye kwa vitendo, tusifanye kwa maneno tu kwa sababu tumechelewa. Na mimi nafikiri matokeo yameanza kuonekana. Hadi leo tunapozungumza, katika kipindi chote cha miaka mitano tumejenga viwanda vipya 8,477, na mkoa wa Pwani ndio unaongoza kwa kuwa na viwanda vingi. Na ninyi Morogoro mmeanza vizuri. Hakuna mtu alitegemea kiwanda kikubwa kama hiki kijengwe vijijini. Siku zote tumezoea kuona viwanda vikiwa mjini. Hapa hadi Morogoro mjini ni kilomita kadhaa. Ukiangalia kule unaona mlima wa kijani, ukiangalia pembeni unaona mazao mbalimbali, naona mpaka maembe pale. Lakini kiwanda kimetulia hapa. Wakati kiwanda hiki kinajengwa, wapo wengine walifikiri Ni stesheni ya SGR, kwamba reli ya mwendo kasi hiki ni kituo, kwa sababu hawakutegemea jengo kubwa la mabilioni ya fedha linajengwa hapa. Hongereni sana wana Morogoro vijijini.
Akifungua wiki ya viwanda ya SADC iliyofanyika Agosti 2019 jijini Dar es Salaam, Dr. Magufuli alipambanua kuwa kwa miaka mitatu iliyopita zaidi ya viwanda 4,000 vilianzishwa nchini. Alisisitiza umuhimu wa kuwa na viwanda vyetu wenyewe ili kujenga uchumi barani Afrika.
Ndugu zangu viongozi, vile vile kwa sababu ya kukosekana kwa viwanda, biashara miongoni mwa nchi za Afrika, intra-Africa trade ambayo imezungumzwa pia na viongozi waliotangulia, imebaki kuwa ndogo sana, ni chini ya 20%, wakati Latin America ni wastani wa 30%, Asia ni 40%, Ulaya ni zaidi ya 60%, na kwenye jumuiya yetu ya SADC ni 22% tu. Huu ndio ukweli. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, ni dhahiri kwamba katika mazingira kama haya kuna upotevu mkubwa wa fedha za kigeni, kwani fedha zetu nyingi tunazitumia kuagiza bidhaa kutoka nje badala ya kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo inayoweza kutokomeza umaskini. Kwa maana pana, ukosefu wa viwanda unaifanya Afrika iendelee kuwa na uchumi tegemezi na hivyo kubakia ndani ya mduara wa umaskini, yani the vicious circle of poverty. Hii ndiyo gharama ya kutokuwa na viwanda. Na hapa nimetoa mfano michache kuwadhihirishia kuwa mapinduzi ya viwanda ni njia ya lazima kuipitia kuelekea ukombozi wa kweli kiuchumi. Mathalani, mwaka 2016 sekta ya viwanda ilikuwa kwa 2.6% ikilinganishwa na 1.5% mwaka 2015. Mchango wa sekta ya viwanda kwenye nchi za SADC pia umeanza kuongezeka. Zaidi ya hapo, na umuhimu zaidi ni kwamba kutokana na jitihada hizi ikiwemo mabadiliko ya kisera, hamasa ya ujenzi wa viwanda kwenye nchi wanachama imeongezeka. Mathalani, kwa upande wetu sisi Tanzania, hivi sasa tumeweka mkazo mkubwa katika ujenzi wa viwanda, hususan vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi nchini na pia ambazo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini. Kwa kipindi cha miaka mitatu cha serikali ya awamu ya tano, ukijumlisha viwanda vikubwa na vidogo, zaidi ya viwanda vipya 4,000 vimeanzishwa. Nimefurahi kuwa kwenye ratiba tumepata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda, lakini nimeambiwa vingine viko mbali kidogo na maeneo haya tunayofungulia. Lakini pia kule Zanzibar nako kuna viwanda kadhaa ambavyo vimefunguliwa. Tunashukuru sana SADC. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, ni wazi kuwa bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha sekta ya viwanda inazidi kukua na kuleta mageuzi ya kiuchumi katika nchi zetu.
Katika kuboresha jitihada za uwekezaji nchini, mnamo mwezi Novemba 2018, Dr. Magufuli aliagiza kuwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kiondolewe chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji na kisimame chenyewe. Hapo ndipo kilianzishwa kituo kimoja kilichopo chini ya TIC kinachojulikana kama One Stop Facilitation Center, ambacho kinaratibu shughuli zote ambazo mwekezaji alizihitaji ili aweze kuwekeza Tanzania. Baadhi ya shughuli hizo ni pamoja na upatikanaji wa kibali cha makazi, kibali cha kazi na uthibitisho kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambayo yote hayo yamehamishiwa TIC. Tukiendelea mbele, Na kuangalia jinsi Dr. Magufuli alivyoboresha sekta ya viwanda na biashara, tunaona kuwa ni katika kipindi chake cha urais ambapo mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara nchini ambao kwa Kiingereza unafahamika kama Blueprint Regulatory Reform to Improve Business Environment uliletwa mezani. Hii ilikuwa mnamo Aprili 2018. Mpango huu ni matokeo ya malalamiko ya muda mrefu ya wawekezaji wenye viwanda, wafanyabiashara juu ya mazingira magumu ya kufanyia biashara nchini. Mpango huu umetoa mapendekezo ya vitu vya kuboresha ili mazingira ya biashara yawe rafiki, haswa kwenye mfumo wa udhibiti wa biashara, kuondoa mgongano baina ya mamlaka mbalimbali.
Kwa lengo la kukuza uchumi, pia tumeendelea kuboresha mazingira ya biashara na utekelezaji wa nchi, ikiwemo kuanza kutekeleza mpango wa kuboresha mazingira. Na haya mazingira ni mazingira yetu ya biashara nchini kwa kutumia blueprint na kuanzisha wizara maalum ya uwekezaji iliyopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Tumefanya marekebisho ya sheria mbalimbali na kupunguza urasimu katika kutoa vibali na pia kufuta tozo zenye kero 173, ambapo tozo 114 zinahusu sekta ya kilimo na uvuvi na mifugo na tozo 54 za sekta nyingine mbalimbali, na tozo 5 zilikuwa zinatozwa na wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Kutokana na hatua hizo, Mheshimiwa Spika, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye nyanja za biashara na uwekezaji. Biashara yetu nje imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 mwaka 2018-19. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba Tanzania imekuwa na ulali chanya wa mauzo ya bidhaa kwenye masoko ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mfano, kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka mwaka 2015 hadi 2018 Tanzania imekuwa na ulali chanya wa mauzo ya bidhaa kwa wastani wa dola za Marekani milioni 288.04. Na kuhusu uwekezaji, kituo chetu cha uwekezaji kimesajili miradi mipya 1307 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14 na 607 na zaidi ya shilingi trilioni 30, na itakayopatikana itatoa ajira 183,503.
Hayati Dr. Magufuli atakumbukwa jinsi alivyowakumbatia wafanyabiashara wadogo. Katika kipindi chake cha uongozi, Bunge lilipitisha sheria ndogo ya fedha ya mwaka 2018 inayowatambua wafanyabiashara wadogo wanaotoa huduma za kifedha tofauti na taasisi za kibenki ili kurasimisha biashara zao. Huduma hii mahususi katika kuwalinda watoa huduma inasimamia vikundi vya vikoba takriban 200,000 ambavyo vimekuwa chachu ya wananchi kuendelea kiuchumi. Lengo la sheria ni kuondoa riba zisizokuwa na utaratibu zilizotokana na watoa huduma wa kifedha wasiokuwa katika taasisi za fedha rasmi. Mwaka huo huo wa 2018 mwezi Disemba, Dr. Magufuli aliwagusa wafanyabiashara wadogo nchini maarufu kama wamachinga kwa kuwapatia vitambulisho ambavyo viliwezesha kuendesha shughuli zao za biashara bila vikwazo. Alichoamini Rais Magufuli ni kuwa wafanyabiashara nao wanaingia moja kwa moja katika kukuza uchumi wa nchi.
Nimeamua kufanya tofauti. Nimechapisha vitambulisho mimi mwenyewe, na hivi vitambulisho vina alama ya asili ambayo kuitambua ni mpaka utumie ultraviolet light.
Vimeandikwa humo ndani mjasiriamali, mjasiriamali, kila mahali vimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitambulisho cha mjasiriamali mdogo, na vitakuwa na namba 1 mpaka hata namba milioni 3. Na changu hiki ni namba T0000. Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote.
Kwa hakika tutamkumbuka kwa mengi Dr. Magufuli kwa jinsi alivyoipenda Tanzania na mchango wake mkubwa katika kuijenga Tanzania ya viwanda. Mpaka wakati mwingine, asanteni kwa kuwa nasi, kwaherini.